وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحقق لنا التقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، وأجرنا من عذابك يوم القيامة، إنك سميع الدعاء. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Babu fi man sanna sunnatan hasana au sayyi'a, mlango unazungumzia mtu alianzisha mwenendo uliokuwa wa kheri au mwenendo uliokuwa na shari, uliokuwa wa shari na athari zake katika sheria. Qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Waja wema miongoni mwa sifa zao ni wale ambao wanaosema ya Rabbi, e Mola wetu mlezi, tunukie utupe ya Rabbi wake zetu wawe ni wake wa kheri, na kizazi chetu kiwe kizazi cha kheri, kiwe ni kitulizo cha macho yetu na kifurahisho chake. Waj'alna lilmuttaqina imama, ya Rabbi tujalie kwa watu waliokuwa wacha Mungu, sie tuwe ni viongozi. Vile vile katika sifa za watu wema anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina, na tukawafanya kuwa wao ni viongozi wanaoongoza watu kupitia maamrisho yetu. Wa an Abi Amru Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala kunna fi sadri an-nahari inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Anasema huyu bwana radhiyallahu anhu, tulikuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asubuhi mapema tu. Fajau qaumun uratun mujtabi nimar au alabaa mutaqallidi suyuf ammatuhum bal kulluhum min Mudar, wakaja watu ambao hali zao kwa kweli zilikuwa ni wanyonge sana, wamevaa nguo zile kama ngozi za wanyama, na vile vile wamebeba na suyuf, panga zao. Wengi wao walikuwa wanatokea kwenye kabila linaitwa kabila la Mudar. Fatamaara wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasawijika uso wake na akabadilika hasa. Aliathirika na ile hali yao, jinsi walivyokuwa kwenye hali mbaya sana, wanyonge, hata mavazi ya kuvaa hawana. Lima raa bihim min alfaqa, kwa ile hali ya umaskini na unyonge waliokuwa nayo ilimuhuzunisha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadakhala thumma kharaj, akaingia nyumbani kwake kisha akatoka. Faamara Bilal, na akamwamrisha Bilal. Faadhana wa aqama thumma salla thumma khataba faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha muda wa sala ulikuwa ushafika, pakaadhiniwa pakasaliwa, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama akahutubia akasema, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu mcheni Mola wenu mlezi ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi moja. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Aliendelea na aya hiyo mpaka kufikia hapo mwisho. Wal ayatu al-ukhra allati fi akhir al-hashr, akasoma pia ile aya iliyokuwa kwenye surati al-Hashr aya 18, ya ayuha alladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza alitanguliza aya hizo, na hapo ndio ikapatikana sunna ya kuwa mtu mwenye kuwahutubia watu basi asiache kuzisoma aya hizo. Aya mwanzo katika surati Nisa, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Alisoma mpaka hapo, alafu ndio akasoma hiyo aya ya kuwakumbusha watu Wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watizame kile walichokitanguliza nafsi zao kukitangulizia kwa ajili ya akhira. Ikisha ndio Mtume swalla sallam akasema maneno haya: tasaddaqa rajulun min dinarihi min dirhamihi min thawbihi min sa'i min sa'i burrihi min sa'i tamrihi hatta qala walau bishiqqi tamra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahusia masahaba umuhimu wa kutoa sadaka. Atoe mmoja wenu sadaka, ikiwa ni dinar, ikiwa ni dirham, kwa hapo unaweza kusema ikiwa ni shilingi, ikiwa ni dola, ikiwa riali, ikiwa chochote chokuwa nacho, atoe mtu sadaka. Atoe sadaka ya chakula, min burrihi, iwe ni pishi, sa'i burrihi, pishi ya ngano, au sa'i tamrihi, au pishi ya tende. Hata qala, akaanza kuhesabu vitu tofauti, akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhimiza kuwa kutoa sadaka ni jambo kubwa sana. Fajaa rajul min al-ansar bisurratin kadat kaffuhu ta'jazu anha bal qad ajazat. Bwana mmoja sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akiwa amebeba kama wanaita kama kapu vile iliyokuwa imejaa vitu ndani yake, kiasi ambacho mpaka akawa anashindwa hata kuiinua kwa ule uzito wake. Akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeka, thumma tataba annas, ikisha watu wakaendelea kutoa, wakatoa wakatoa, hatta raaitu kaumaini min taamin wa thiyab, mpaka nikaona marundo mawili, yani pameinuka, watu wameleta nguo, chakula, huku chakula huku nguo. Kwa hiyo vyakula vikawekwa maeneo yake na vingine nguo na vitu vingine vikawekwa sehemu yake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta raaitu wajha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yatahallalu kaannahu mudhhaban, mpaka nikaona uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umefurahi kiasi ambacho kama kwamba vile rangi yake ni dhahabu, yani ukakujuka uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa furaha baada ya kuona masahaba zake wametoa sadaka kuwasaidia watu waliokuwa wanyonge. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yankusa min ujurihim shay'a, atakayefanya au akaanzisha jambo lolote la khairi jema, basi atapata ujira na ujira wa kila aliyefanya kwa jambo hilo, pasi na kupunguka ujira wa mtu hata kidogo. Waman sanna fil islami sunnatan sayyi'a, na kinyume chake atakayeanzisha mtu jambo lilokuwa la uovu, mwenendo uliokuwa mbaya, fa alayhi wizruha, kana alayhi wizruha, basi madhambi ya kufanya hayo atayabeba. Wa wizru man amila biha, na atapata dhambi ya wale wote ambao watahusika na jambo hilo pia. Min ghairi an yankusa min awzarihim shay'an, na kila mmoja atabeba fungu lake la dhambi, halitopungua chembe. Hapa tunapata faida nyingi tu kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya maneno ameyataja shekhe na kuyaeleza, sema mujtabi nimaru huwa biljim wa ba'da al-alif ba'un muwahhada wan nimaru jam'u namira wa hiya kisau min suf mukhattab. Anasema ni moja katika aina ya nguo walizokuwa wakivaa wakati huo kutokana na sufi. Wa maana mujtabia labisia qad kharaquha fi ruusihim, hawakuwa hata na nguo zilizokuwa zimeshoneka, bali mtu kapasua tu kule juu kwenye kichwa kaingiza, imeisha, alimbali kavaa kajistiri. Wa thamud alladhina jabu as-sakhra bilwadi, akatumia neno aljab mujtabi, maana wamechana tu sehemu za kichwa. Ai nahatuha wa qata'uha. Wa qawluhu tama'ara ni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alibadilika, taghayyara. Na qaumaini subrataini, wa qawluhu na mudhhaba bidhal, sasa ile maana tuliyosema uso wake ukaona ng'ara kama dhahabu. Kwa hiyo hii hadithi inapatikana faida nyingi. Moja katika faida ni kuwa pakitokea jambo usione tabu wewe kama kiongozi, imamu wa msikiti au kiongozi wa lile eneo, mmoja wenu akasimama akazungumza na watu. Yani likitokezea tatizo lolote, watu wana shida, basi Wahusishe na Waislamu wengine wako pale. Yaani wakati mwingine kujia mtu ana shida, hali yake mbaya, sawa, pengine unaweza ukamsaidia wewe shilingi 5,000 10,000, lakini bora ukawashirikisha Waislamu wakijua lile tatizo na wao wakatoa sadaka kumsaidia. Kwa hiyo hiyo ni moja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuwa watu kwenye hali mbaya alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akahutubia watu ni jambo la kawaida, kinyume na vile baadhi ya misikiti wanavyokataa, si jambo la kheri kwa kweli. Ikiwa unataka kuthibitisha, basi thibitisha, hakikisha kwa kweli huyu mtu ana shida na hali yake mbaya, lakini usinyime kheri za kuwafanyia. Juzi alikuja mmoja pale msikitini, kwa kweli akatuonesha picha ya mwanao aliyepata ajali na ikasababisha kukatwa mguu wake. Yule mama shida yake alikuwa anahitaji magongo, yani ikanjia kwa nimpe pesa kidogo, lakini akasema hapa, kwa hiyo njoo baada ya sala ya dhuhuri sisi tutazungumzia msikitini. Kwa hiyo tukazungumza pale msikitini, alhamdulillah, katokezea mtu pale pale majirani, kusikia tu kwenye mic tunazungumza hayo, anayo magongo mazuri nyumbani ameyaweka, akaleta msikitini, akasaidiwa ule mtu na akapata na pesa ya kumsaidia, na akawasiliana na sheha ambaye yule mwanamke kule anakokaa. Na kwa bahati nzuri mmoja katika viongozi wa msikiti wakawa wanamjua yule sheha, akasema kweli huyu mama namjua bwana, ni katika watu wangu hapa, na kweli hali yake mbaya, achilia mbali kwa mwanawe kafikwa na huo mtihani wa kupata ajali na amesababisha kweli akatwe mguu. Kwa hiyo ikawa tumefanya jambo la kheri. Wakati mwingine usilazimishe baadhi ya mambo. Tunaweka utaratibu wa kuwasaidia watu ili kuzuia watu wasio na nia mbaya wakatumia mwanya huo, lakini ikitokezea hali ukajua hii hali inahitaji uharaka, basi lazima mtu afuate zile taratibu za kuwa lazima aende jumuiya ya maimamu, ende wapi, ende wapi. Kitu muhimu ni kuhakikisha kuwa kweli huyu mtu ana shida. Lengo ya zile taratibu ni kuhakikisha kuwa kweli ana shida. Kwa hiyo moja katika sunna tunaipata kwenye hadithi hii kuwa viongozi katika misikiti na maeneo tofauti wakimwona mtu ana shida, basi kuathirika wewe na ile shida na kumsaidia yule mtu ni moja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusiache kuifanya hiyo na kuwashirikisha Waislamu. Basi alhamdulillah, ingeambiwa atoe mtu mmoja ingekuwa shida na ingekuwa anaona kapewa mzigo mkubwa, lakini huyu katoa hichi, huyu katoa hichi. Na sunna nyingine ni kuwa mtu usiache, ukiumizwa kutoa sadaka, basi usiache kutoa sadaka hata kiwa ni kitu kidogo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja aina kwa aina za misaada kuwasaidia watu. Mwisho akasema hata kwa ubale wa tende, hata kwa nusu tende, yani hata nusu kokwa ya tende. Kuna mtu inawezekana na mwaka mzima hajala hata kokwa moja ya tende. Usidharau jambo lolote jema, la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau katika wema hata kama ni kitu kidogo, msaidie mtu. Usione lakini nguo kweli hana nguo, lakini nguo nilokuwa nayo ishachoka, ndio huna ya kumpa, basi hata hiyo hakuna tatizo, usione tabu. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala laysa min nafs tuqtalu dhulman illa kana ala ibni adam al-awwal kiflun min damiha li'annahu kana awwala man sanna al-qatla. Anasema hakuna nafsi yoyote itakayouliwa kwa njia ya dhulma ila yule mtoto wa Nabii Adamu wa mwanzo kabisa aliyeua kumuua ndugu yake, na yeye analo fungu lake, kwa sababu yeye ndio wa mwanzo aliyeanzisha tabia mbaya ya mauaji na vitu kama vile kuanza kuvifanya kwenye jamii. Kwa hiyo tuogope sana kwenye jamii zetu mtu kuanzisha jambo, wewe ukaona bwana acha bwana tuanzishe kijiwe hapo, basi ukaanzisha wewe kijiwe kile, watu wakaa wanavuta bangi, sawa, na siku utakaokufa wewe utabeba dhambi, na atakaokuja kuendeleza kile kijiwe baada hapo, na wewe vile vile utaendelea kubeba tu dhambi. Yaani Muislamu utakiwa uchunge, usijifanyie tu mambo aliyokuwa hana mbele hana nyuma. Anzisha mambo ya kheri, yoyote yale atakayokuwa ya kheri, basi utapata fungu lako, lakini ukianzisha shari vile vile utapata shari yake. Kwa hiyo tuchelee katika mambo, tusione kuwa tunayoyafanya labda yanapita tu, hakuna kinachopita. Kullu dhalika inda Allahi mastura, kila kitu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimeandikwa. Allah atulipe kila la kheri, atujalie tunufaike na hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.